President haezi enda one term. Ni William Ruto. Kwani yeye ndio unaona hao wengine walienda one term? Yes, nasema Ruto two term. Utanibaia viatu mpaka gari. Kaka amesaidiwa sana na hata milioni. Hata anoni. Kaka hawezi nona. Anashinda tu one term, one term. One term nini?
Huyu hata hana nyumba mahali pa kulala.
Hata kama sina nyumba la William Samoei Ruto
Anatembea na watoto
two terms.
Anatembea na watoto kwa mgongo.
Uliza.
Ongelesha Gachagua.
Gachagua ni bure tu. Gachagua ni mtu wa kuambia watu nini? Mtu mwenye ati anaenda US kutembea anasema kama ulipewa kazi ya deputy president ukashindwa na kazi. Sasa ukipewa president unaweza? Ulipewa kazi ukashindwa. Ukipewa hii ingine utaweza? Umeshinda tu Wamunyoro, Wamunyoro milima. Kwani Kenya kuna nini moja peke yake ati milima milima? Gachagua, wacha tukwambie kitu moja. Wewe utajua tu, ujue kuja tu ukifika 2027 unaenda sasa kabisa, hata kuongea utaongea. Hiyo naye nimekuambia kwa kofi. Ukiwa ukijua 2027 hata utasikika, wewe utabaki tu milima, hata hiyo milima hautajulikana.
Kunasemekana amekosa fare.
Alienda kutafuta pesa huko US. Kama amepewa ama bado. Wacha atafute tafute. Wacha atafute tafute akuje nayo. Tafuta tu pesa alafu
Hebu pe mwananchi wa nyuma pia aongee. Pe wewe microphone pia aongee. Wako timu gani? One term ama two term?
Habari zenu Wakenya, wacheni niwaambie,
Nzuri. Nzuri. Hey. Beba gunia yako, beba gunia yako. Beba gunia yako.
Kuna kitu moja inasemanga, ukiangalia mtu ni mdogo na bado unataka akusaidie, wewe ni mjinga. Haya, kitu ya kwanza, jambo la kwanza ningeuliza Gachagua aliyowasaidia mpaka na pesa za kampeni,
Aliwasaidia.
alafu wakarudi wakambeba kama dustbin. Hao wenyewe ndio takataka.
Kama hiyo umeokota hapo.
Unasikia? Hao ni maibilisi? Hapana, hizi takataka hii ni mali. Hao ni matakataka. Wakakuja wakatubomolea nyumba. Jamaneni, masafara bado kilala rorio, bado wanaanza kusema ati yala lala rorio. Wewe unafanya nini as a president? Wacha niwaambie, katika nchi kuna kitu inaitangwa kidole moja. Kuna kitu inasemanga uongozi. Ukitaka kuongoza watu, wacha kusema tu wauawe. Unasema watu wauawe, jamani, wewe utataka mtu gani mwenye ako ati unasema asipigwe magoti? Wewe uko na akili timamu kweli? Wacha nikwambie, kuna kitu moja
Kama huyu anakaa hivi na ako one term, na wewe unakaa hivyo.
umewacha watoto wanataabika, wewe unataka kulea wako au wacha nikuulize, uko na akili timamu kweli? Unafukuza Gachagua, unasema ati yeye hafai. Kwa sababu ya nini? Anatoboa siri. Kwa sababu kenye mnafanya haiwezi succeed. Yunu wacheni tusemange ukweli. Hebu wewe unaweza uza ng'ombe usomeshe ng'ombe? Kwanza nikuambie, ukiangalia mtu usiseme ni wazimu, si Wewe ukuwe wazimu mfanane.
Iko sawa.
Ndio muwezane. Hata wazimu ako na nyumba mzuri, ako na bibi mzuri, anatunza watoto wake. Wewe ni Whispers Soweto. Ukiangalia hata mtu mwingine akiendesha gari, mwingine hakufunzwa. Aliendesha yeye peke yake, kwa maana gari si gari, wewe ndio gari. Do you understand me? Wacha niwaambie Wakenya, hata mkisema ati huyu atoke aende, bado ingine tutaletewa ni sheitani. Hao wote ni maibirisi. Wacha nikwambie, hebu jaribu kuenda kuchukua sahi passport. Unaenda kuchukua passport, unaenda ati unaenda Amerika. Unajua kabla ukalie ile kiti ya VIP.
Utafirwa.
Ati wewe ni uko value. Wewe uko value. VIP. Hakuna mtu anakusumbua akisonga. Unakaa, unatunzwa. Think twice.
In short, mzee unasema ulikuwa na nyumba Ruto iliangushwa na serikali.
Wacha nikwambie, walikujanga wakatuambia wanataka kuchukua. Tukawauliza, jamaneni, sisi tunataka kukaa huku na huku ndio tumelelewa. Tunaenda wapi? Ati endeni ushago. Ushago, mimi sina ushago, kwetu ni Kanairo. Sasa wewe unataka niende Bungoma kwenyu ama niende Loitoktok?
Kwani ushago kwenye ni wapi?
Kanairo
Alipatikana Nairobi.
huku ndio kwetu. Nimegrow for 1980. Kwa hivyo niko na miaka 47 in this world. Ukiwa Makonge huku kulikuwa mamilima zingine hata tuliondoa ndio ikuwe grau. Tukajenga maao. Maao zetu zilikuwa zinaingia mawaba vibaya. Maji inajaa hadi mnadu. Mnadu. Ndio utokeleze huko.
Kwa hiyo anataka kupigia nani?
Hizo mambo bado mnavaa mnaangalia. Kwa maana bado ukiteza uzazi ujayo, prezo atatoka wapi? Because in politician kuna kitu inaitangwa wakati wako. Ukimaliza wakati wako na umeua, nani ataongoza kesho? Nao watu hawana ubaya na wewe, wanataka haki yao. You're supposed to rule. Kwa sababu hata wewe huwezi vuka ati mbio kwa barabara kama hujacheki left, right, left again and then right and then go.
Live. Close.
Because juu pia huyo mtu wa pikipiki ana makosa, anaenda wera kama venye wewe unavaa. So wewe pia unavaa kumrespect. Hata huyu mtu wa kutembea unavaa mnaondokea. Unani understand? Na mnaheshimiana kwa sababu si hapa tu tutakutana.
Okay, hebu ambia Ruto maneno yako ya mwisho tukimalizia.
Wacha nimwambie kitu yenye atafanya kati ya uongozi ni akae na ustawi, kama vile nchi ilisema, ni nchi ya Kenya, tunapenda amani na tukae na umoja.
Songea.
Ni kwa maana tusipokuwa na umoja, hata Mungu hayuko katikati na sisi.
Sisi unaenda kuabudu, kumbe wewe unadhulumu. Unakuwa unaangalia mambo mara mbili. Ndio unasikia mpaka mzungu alisema think twice before you do it, ama before you talk it. Asanteni.
Asante kwa wakati wako.